Isaya 60 mstari wa kwanza nasema, ondoka uangaze, maana nuru ya Bwana imekujia. Maana maneno haya Isaya alisema akiwa anatabiri juu ya Israeli, ondoka Israeli uangaze, kwa maana nuru ya Bwana imekuijiria. Kwa hiyo katika maisha yako utembee katika njia za Mungu, maana Mungu akishakuwa ndani yako, ukuu wa Mungu utatamalaki. Unamuona mwana wa Adamu Yesu Kristo akikupigania katika mipango, katika kazi zako. Wewe utakuwa nuru ya ulimwengu, kwa maana anasema Isaya 60 na ule mstari wa 11 wa 17 anasema wasimamizi wako watakuwa haki, kwa maana wewe ukichagua mcha Mungu, basi na wasimamizi wako watakuwa haki katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu, lolote utakalolifanya, Mungu atasimama na wewe kwa mapenzi yake. Maana baba zetu wa imani walikaa katika ile kweli ya Mungu, nao walimwona Mungu akiwapigania kwa viwango vya ajabu vya kutisha. Kwa maana Ibrahimu alipoambia atoke aende katika nchi asiyejua, kwa imani akatoka. Unaona, alitoka na ndugu yake ambaye ni Lutu. Unaona kwamba ukiambatana na mtu aliyebarikiwa, na wewe mwana wa Mungu utabarikiwa. Kwa maana mtu aliyebarikiwa na Mungu ukikaa naye, hakika Mungu naye atakushika mkono kwa mapenzi yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, dumisha ushirika na Mungu wa mbingu na nchi. Utamuona Mungu akikupigania katika nyanja mbalimbali. Wewe utakuwa ni chanzo cha sifa za utukufu wake, kwa maana wewe ni Mungu amekuchagua katikati ya mataifa na makabila. Kwa maana nuru, Mungu atakuangazia nuru za uso wake. Popote utakapokwenda, Mungu atakuwa nuru ya maisha yako, kwa maana wewe utaangaza katikati ya mataifa na makabila. Unaona mkono wa Mungu kupigania mwana wa Mungu kwa utukufu wake. Kaa katika ile kweli ya Mungu, utamwona Mungu akisimama katika maisha yako. Barikiwa sana mwana wa Mungu, ukauone mkono wa Mungu ulio hodari upiganie kwa utukufu wake na kwa mapenzi yake. Amen.